30 jours bro. Shana kilikuwa na kitorshe mwe. Ile batterie ukiitosha ndio kilikuwa kia kilo.
Oh, ilikuwa na kibuto mo hivi hapa hivi. Shai ki écran iko huku.
Hapa katikati kia gare.
Shai iko na kibuto kia mviringo.
Voilà.
Mimi nile mafone.
Uliona kile kifone?
Vyako kwa ile bora.
Vya alikuwa na ile bo. Na ndio alikuwa anaona maana sasa mtu mshakosa kosa vya kusema mamoto ishabaishia hata na maminiti hakuwa kusema sikia mtumikishe.
Merci ko ndio voilà.
Merci ko.
Merci ko ndio likiaka nayo. Au kumbuke leta ma innovation ma quartier ketiaka ma bonne fontaine pale.
Ndio. Ikakuwa natia buma borne fontaine. Na hata shida wana borne. Kulikuwa kushakuwa unakuwa électricien wa leta. Na kulikuwa kushakuwa sasa électricien mu quartier.
Ba ki groupe sasa Sasa muyua.
Hapo yeye njo na anaanza sema. Anaanza kwetu mnaya banki alipisha tena.
Ah, Naasson MG.
Oh Dixon.
Banasema mutu yangu.
Ni sawa mon cher.
Uko tayari juu ya podcast ya leo?
Niko tayari sana. Eske biko tayari?
Tu sana. Mais usirevense.
Ah, Dixon, unanikamata eh. Mimi na familia yote kwa natufata.
Dans le bon. Let's go. Leo Naasson MG.
Ah, Dixon. Biko ae.
Ewa, tranquille, tranquille mon frère. Anasema ewa, shukuru Mungu kwa.
Poa sana uko posé. Semaine ilianza na sasa tunafika unasikia eh. 2025 unaka konenda mbio kwanza ni ya 2024 njo manke ko mbio mbio mbona mimi siwe. Lakini banasema sema mtu akiona mwaka inaenda mbio maana vitu uko bien uyagonjwa na gloire à Dieu. Wewe unaona lakini iko mbio wewe.
Ase vya mzuri ndio vinapita mbio mbio.
Maana vitu viko bien.
Ke vitu viko bien. Bon, tunaisema vile.
Bien mzuri ya vitambi mbio vyangu alikuwa na lufone mwa hivi.
Tunaisema vile.
Ulikuwa lwa gari, ulikuwa kibutoki ya kabambe. Sio kwa unavi mafone. Ilikuwa nafaa na moto 30 jours. 30 jours bro. Shana kilikuwa na kitorshe mwe. Ile batterie ukiitosha ndio kilikuwa kia kilo.
Oh, ilikuwa na kibuto mo hivi hapa hivi. Shai ki écran iko huku.
Hapa katikati kia gare.
Shai iko na kibuto kia mviringo.
Voilà.
Mimi nile mafone.
Uliona kile kifone?
Vyako kwa ile bora.
Vya alikuwa na ile bo. Na ndio alikuwa anaona maana sasa mtu mshakosa kosa vya kusema mamoto ishabaishia hata na maminiti hakuwa kusema sikia mtumikishe.
Mais mafone ya zamani ilikuwa na mabateri.
Papa batterie ilikuwaka kile kabisa kilikuwa nafana moto 30 jours. 30 jours kiko na moto kilikuwa ya gari hivi. Kubwa ya phone unashinda hii telefone. Mais kutosha batterie unakutana kumbi telefone peke haina poa. Poa ilikuwa nyo batterie.
Ile batterie ilikuwa inaweza shtula gari.
Ile batterie iko sana ilikuwa power bank. Power bank. Torche yayo ilikuwa nyo na éclairer. Hizi kiwashe hivi.
Éclairage public.
Sha à l'époque, c'est kama Goma ko shi tulikuwa ma période mwe ya insécurité paka watu wakaanza fanya ma jeune bakaanza kuwa naikala nje wanafanya ma couvre-feu.
Oh, oui, mimi nakumbuka.
Nakumbuka ile ma période. Ile période ile tosha tena ilikuwa fata ile ma couvre-feu.
Hata pale sama ilikuwaka wamwezi kwa basha vuma vuma sana. Siku nilikuwa natoka makote ya nani ya kwa makote ya kwenda Kiliziwe. Unatokea pale kwa ila unapanda ile barabara hivi kwenda Kiliziwe. Tana kule ni grand groupe maake. Carte directeur kwa.
Na ni ba jeune tu.
Na ni ba jeune. Sasa contre uko sasa ndasi ile couvre-feu. Unaona makwiti deja wako mu mood nini. Tipaka ndatu demaro de soda. Mwenzake ndo hiki hapa la se. We ile kazi kwa fa pale, yuko unasema pale uko soda. Eski ile kazi ni yako? Jende yako kaka.
Ye. Mimi niliona évolution ya développement surtout ya ville ya Goma. Tulianziaka ku 3 payote kubila vetu pale station yetu napanda hivi pale ulu. Courant haikukuwaka na kuwa. Kwanza ile quartier zikuwa na courant, électricité hii ya SNEL. Na mwataipata makula naona une fois par semaine. Na ile balikuwa wale wa bourgeois.
Yeah.
Kisha qu'est-ce qu'on avait fait? Ndio sa Goma. Lakini Mungu abariki tu vile ya Goma mon cher. Bana kwa kuna développer, on na ma développement, on na ma développement moi hivi.
Bro, endelea na ibariki sana ndio.
Juu hata nikiangalia ma province de juu, nisha temea ma province za trop. Unakutana batu yuko na bumaide à l'époque pale niko naongelea iko mane 2006 kenda isha 2007 baka créer ki groupe njo bi groupe bilianzaka Goma.
Aha. Okay.
Alors juu hatuwezi comparer Goma na Bukavu na courant ya Goma inatoka Bukavu. Bukavu mwa hata walikuwa na nani Bukavu walikuwa na problème ya kudaula. Unakutana huyu halipia nyumba,
SNEL ya Goma inatokea Bukavu.
courant ya Goma inatokea Bukavu.
Ndio maana pale mpaka sama De Merode ilikuya ile sasa unaona ni entreprise privée.
Jusqu'à ce que Demerode sasa ikifika sasa. Make chunga, ule tokiaka ilikuwa tokiaka Bukavu na ile De Merode iko tu pale.
De Merode zinaanza hapa juzi.
Mais ilikuwa déjà na produire courant.
Hapana.
Oh.
Balianza sasa hapa jana. Ba De Merode, ba Sokode. So sasa ni ma société zilikia kuya juu ya kuangalia carence ya watu biko nao juu ya courant.
Juu ya courant.
Iko sasa sasa iko kia entreprise privée ya mai. D'où unaona ikuweke facile avec notre gouvernement, juu wanasema no, hii ni vitu ya gouvernement naona hii.
Ouais.
Mais kumbuka Goma ilianza vya mabitanke. Batu wakaanza kuwa nauza magari ya matanki.
Voilà, eh.
Anakuwa anatosha kule anabeba Nyabushongo, anatosha kule anapandisha Katindo de, kisha banaitia mimi nilikuwa naona mbele tanke ya bima bilikuwa sasa bima plastique ya kupompe.
Naona ile maboro.
Unakumbuka?
Eh.
Sasa wanaitia mo mai ndio kinaanza vimba, kinavimba, kinavimba kisha kinayala.
Bro, wala nakumbuka na ile unaenda lalisha mabido.
Kisha banaitia mo tuyau kumustari.
Takia zikamata kesho. Eh, mama Goma kwa mbali.
Alors kwa historia yangu ulikuwa naenda ona kisi development ya vitu vinakuwa biko naenda na hii generation ya leo haitabiwa generation ya kuza manani
Sasa kiako ya mama ya kwa nije mwa hivi ya fungula.
hii ya ma Oxfam.
Haikuwa Oxfam, ilikuwa USAID. USAID. Ilikuwa USAID. Mercy Corps ndio ilifungula.
Merci Corps.
Voilà. Mercy Corps ndio ilikiaka nayo. Au kumbuke, leta ma innovation ma quartier ketiaka ma bonne fontaine pale.
Ndio. Ikakuwa natia buma borne fontaine. Na tashi wana borne.
Eh.
Alors nitakwambia sasa tukana na kujia kwa mama couvre-feu. Baka fungula ya ma big group. Big group ilikuwa tumikae. Batu bana cotiser franga mu quartier. Banapatia chef de quartier. À l'époque lakini batu bakuwa na kulala sana.
Chef de quartier.
Ewa.
Ndio vile vilianzaka.
Ndio vilianza. Batu bana contribuer franga.
Eh.
Banapatia chef de quartier avec un commissionnaire mwe ba papa ya ile avenue bana délégué, banasema baba Dixon. Ndio tuna délégué akuwe anatumika na chef de quartier juu ya hii.
Okay.
Sa chef de quartier anaibeba ku chef d'avenue juu ma avenue ndio zitakama juu bi groupe ilikuwa kana manyumba iko limité selon puissance ya ile groupe mtauza.
Oh.
Alors sa muna contribuer franga vile munakamata sasa ile franga yenye nende neuza ki groupe, kisha munaanza jiabonner, munakia sana franga ya masinga, kisha nilikuwa kana matala spécifique bwa mweupe moa hivi, kisha balikuwa butili yako buma plastike au buma chupa juu sa mvula itanyesha kasilungule.
Plastiki machupa wa Rwenzori. Eh.
Alors kisha na businga bwa léger, voilà.
Nile masinga ilikuwa masinga izwa dimi dimi maike.
Juu kura make iko sensible, tout ce qu'on pouvait faire ni kucharger téléphone na mkiangalia film juu ki groupe ilikuwa de 18h à 22h.
Shi.
18h à 22h ki groupe na kaza.
Eh.
Alors bwana, bato bangoye one maendeleo, bamwizi bakanza kuwa na kia ibele maboro. Ile masinga ya ki groupe bro, na ule matala.
Masinga.
Bakanza kuwa na kia biiba, donc unakutana juu banaya de 18 à 22h mwangaza iko juu balikuwa nabutia mu kila avenue ve. Alors à part pale bamwa bakanza kuwa unaona mu quartier batoto bakwake na pato moya. Kukanza kia sasa watu wanajidevelopa kabro. Kwanza kia mtu sasa mwenyewe sasa ni baba tume kwa lare yake, yani anauza ile ki groupe.
Eh.
Kilikuwa kiboro, kilikuwa na alasa kisi mwa studio hivi. Ni kimashini kia gari. Shabanda kiuzia mazuti. Balikuwa na jengea nyumba ambao.
Ya mbao wala.
Na kwele pale kwa kinakuwaka, bwana ukipita pale pembeni kabisa utasikia sasa kwa toko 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 toko.
Uzo moya moshe.
Aloko mwanaenda sana iuza, kisha ikakuwa commerce. Ana kuwa anatia carburant kile ya semaine, batu wanakuwa na jiabonner sasa.
Eh, wala njo yenye.
Kama haujiabonner banakata.
Njo yenye niliiwaka sasa ile. Eh, kwa zamani. Wewe unaona kisi vinanza.
Najikaza, niliona banakata sasa courant.
Eh, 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 eh.
Kama unajiabonner tena banakurudisha. Paka kulikuwa kushakuwa unakuwa électricien wa leta. Na kulikuwa kushakuwa sasa ba électricien mu quartier.
Ba kigrupe sasa eh.
Hapo yeye njo na anaanza sema.
Sha muyua.
Anaanza kwetu mnaya banki alipisha tena. Juu balikuwa alipisha par semaine ile hapo kwa juu il faut carburant kwa na uzio.
Mupaka bora ikianza yanza fika 18 nene bora ya waka.
Ah, kwa problème.
Oh, entretien nini?
Oh, tuko na pane entretien.
Oh, ah.
Ifranga il faut muye kama zangu zaisha tena mpaka semaine prochaine. Jua mwezi hatuwezi kuwa nalipa kisha tunakosa courant.
Mon cher.
Kisha na pale matelefone. Na telefone yetu antala la hatuna moto.
Eh, anatushukuru Mungu kabisa. Vile yetu iko naendelea mbo.
Development ziko na vile iko naendelea kabisa. Juu ukiangalia sasa Goma, imaginez-vous ile courant ya SNEL inapita mbalabala. Kama unaenda hii barabara ya kwenda Minova, kule njo ile bile bipoto vile vya ma haute tension bina haute tension binapita.
Eh. Kutokea Bukavu.
Inatokea Bukavu binapita mpaka Marakursi. Parce que kuna kwa kisanga moja hivi yenye lave likiaka kengiaka ulishana Minova.
Hapana, hapana.
Koko Bilova kwenda Minova unakuwa hivi kunaangalia hivi mai.
Ko kwenye lave likiaka ingia mulake hivi.
Ah bon?
Ikakreaka iko sa ki ilo.
Eh.
Mpaka watu washaanza jenga kwa hata manyumba.
Eh?
Ile mapoto inapita pale ya haute tension, inapanda tena mubilima, inapita mu territoire ya Kabare ti inaingia mpaka mu centre ville ya Bukavu, inakanta courant. Ndio maana ulikuona tulikuwa kuwa na mapane à l'époque yetafata 3 jours.
Okay. Oui, ndio.
Sasa kureli nani likatikia sijui wapi, banaenda kule banaréparer, siku banaitengeneza.
Kina nani hapa?
Ale ba doyen na watu wanaiwa vile ya Bukavu, tatuambia pale ku commentaire experience yenyu kwa hiyo ya evolution surtout ya maquartier, nini muliona iko na évoluer depuis ilianza mpaka gisi inafika saa hii.
Voilà.
Sisi tunaongelea leo evolution ya courant, mu episode zinakia tutaongelea ma evolution ya vitu vingine. Kila mtu atuambie mu commentaire. Watu ya Bukavu na kudaula macourant ao mtu mmoja aliuza SNEL najua me hii quartier yote huku isha daula shana kulikuwa systeme kisha kulikuwa systeme masse bandeka matia mtoilette.
Yote. Musiko akisha matala.
Donc la matoilette mingi ni ile du du na ingine wanatilia ku robinet.
Bro, ewa. Hey. Unanikumbusha ile boro ah?
Ukienda tia mdomo tu hivi ku robinet.
Ase phase phase. Brr. Eh.
Asa usingie pale sasa kura iko. Ku robinet nyama wanakamatia masse.
She.
Merci sana kwa episode yetu ya leo. Unaona hii faut iendelee. Tukutanana à la prochaine. Merci pour commentaire, merci kwa kujiabonner, tu partager sana.
Wewe.
Merci à toute l'équipe. Merci kwa NF Studio du Espace na Benz. Merci sana, Mungu akubariki.
Pat quiz.
Pat Quiz Zialirwa. Merci sana, tukutanana à la prochaine. Ciao.
Ciao.